Kama vile ibada, kama vile kawaida, karibu tena katika makala mengine ya The G Show, na leo tutakuwa tunamwangazia msanii tajiri zaidi nchini Kenya. Tunazungumzia takriban namba ambazo zimetokea hivi majuzi zikionyesha msanii yupi tajiri nchini Kenya ambaye amewazidi wote. Nambari ya kwanza itawazubaisha, itawashangaza sana. Basi tunaanza na nambari 10. Tunamwangalia msanii Mejja. Mejja ni msanii nambari 10, ana zaidi ya shilingi ama mali ya zaidi shilingi milioni 300. Utajiri wake unatokea katika kazi ya muziki, matangazo na nini pale na YouTube pale. Tuna nambari ya 9 ni msanii Nadia Mukami, ana utajiri wa shilingi milioni 375. Utajiri wake unatokea katika kazi ya muziki, matangazo na kadhalika. Namba ya 8 msanii Nameless. Msanii Nameless ana utajiri wa shilingi 450 milioni, utajiri ambao unatokea katika kazi ya usanii, matangazo na performance pale kadhaa, na pia channel yake ya YouTube. Namba 7 msanii Willy Paul, Willy Pozee, utajiri wa shilingi milioni 525. Utajiri wake unatokea katika usanii, muziki pale na matangazo kadhalika pale. Nambari 6 msanii Nyashinski, msanii ambaye ameibuka sana na utajiri wa shilingi milioni 570, utajiri ukitokea katika kazi ya muziki, matangazo na biashara pale. Nambari 5 ni msanii Otile Brown. Otile Brown ana zaidi ya mali ama zaidi ya mali shilingi milioni 600, milioni 600 pale. Msanii ambaye utajiri wake unatokea katika kazi ya biashara, muziki na matangazo hapa na pale. Nambari 4 tunamwangazia msanii Khaligraph Jones. Msanii Khaligraph Jones anafanya muziki wa kurapa, ana utajiri wa shilingi milioni 675. Utajiri ambao unatokea katika kazi ya muziki, matangazo na biashara hapa na pale. Tunamwangazia msanii Khaligraph Jones. Namba 3 msanii Kevin Bahati. Tunakumbuka msanii Kevin Bahati anamiliki nini brand yake ya rekodi pale na biashara kadhaa pale, anafanya muziki, ana shilingi milioni 750. So utajiri wake unatokea katika kazi ya muziki, blogging, sio blogging, content creation na biashara na matangazo hapa na pale. Nambari pili, namba 2 msanii Akothee, president of single mothers ana utajiri wa zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Unakumbuka anamiliki airline, ndege, biashara pale, anafanya biashara za mandege, pia ni msanii, anafanya matangazo pale. Kwa hivyo utajiri wake unatokea, anaonekania katika mambo maswala kadhaa. Alafu nambari 1 itawashangaza sana. Basi kama hujaweza kusubscribe kwa channel yetu, hujaweza kusubscribe, hujaweza kubonyeza pale subscribe, ndio kwa kwanza kabisa kupata channel yetu, kupata matangazo yote ama habari zote za muziki tutapokuwa tunaweka mtandaoni. Namba 1 ni msanii Bien. Msanii Bella kitambo akitokea katika kundi la Sauti Sol. Sasa hivi ni msanii ambaye anafanya kivyake, msanii anafanya kazi yake kivyake. Kwa hivyo ni msanii ambaye amejituma sana, ana zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Utajiri wake unatokea katika kazi ya msanii, muziki, biashara na matangazo ya hapa na pale. Basi hadi muda ujao, nimekuwa kwa Director G hapa kwenye The G Show.